Mvutano umekuwepo mkubwa sana, lakini mimi naamini kwa wachezaji ambao wameitwa kule Taifa Stars, kila mmoja ana uelewa na nini ambacho kimempeleka kule.
Yeah. Yeah. Yaani mimi huyu jamaa alikuwa ametetea hoja nzuri, lakini kwa Samatta mimi hapo napinga.
Okay. Kumbe wewe unaona nani anatukulisha?
Yani hapa kidogo labda angekuja na mlaumu Gamondi. Kwa sababu nisikilize taratibu basi. Nisikilize na mimi natetea hiyo hoja. Nisikilize basi.
Ndio.
Samatta hajanyanyuliwa kwenye benchi na mchezaji mwenzake, amenyanyuliwa na kocha. Na maana kama unapokuja unasema Samatta hafai kwenye mechi ile, wa kumlaumu mzigo inabidi umpeleke nani?
Okay.
Umpeleke Gamondi, kwa sababu kocha yeye ndo aliona kwenye mazoezi alionyesha kitu gani. Na cha pili, Gamondi kwenye mechi ya juzi yeye mwenyewe naona watu wengi wanamfichia makucha, kuna kitu aliboronga.
Kitu gani Jeff Master ambao Tanzania hawajakiona?
Yeah. Msuva alichemka kipindi cha pili. Alicheza vizuri, lakini kuna muda alifanyaje? Alichoka. Faisal Salum Fetoto alichemka. Ukija namba 10 alikuwepo nje. Abdalla Morris
Morris Abraham.
anaweza kucheza ile mechi hapo. Ukija winga ya Msuva angemweza kumweka hata Kibu Dennis. Ukija hapa kwenye nafasi ya namba 6 pale angeweza kumweka Kagoma. Yaani ulikuwa unaona kuanzia namba 6, namba 8 mpaka 10 hakuwa na watu ambao walikuwa na push, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni ya kasi. Kwa hiyo ilikuwa nataka watu ambao wakukimbia kimbia, na watu ambao nakutajia ni watu wa mbio mbio za kukimbia. Kwa hiyo ukija unamlaumu Samatta afungi magoli, yeye anatumwa na kocha akacheze. Kocha naye mnabidi mpe mlawama kwamba hiyo siku ya mechi naye kuna kitu alikosea.
Lakini nyinyi si ndio huwa mna ile kwa maana kikosi kikiitwa mkimkosa Samatta mnauliza kabisa na mnashika mabango kwa nini Samatta hajaitwa kwenye kikosi cha taifa?
Na mimi shida ninaposema kwamba Gamondi, mimi silaumu kwamba labda Gamondi ni kama mimi ni binadamu. Naye ana kitu ambacho cha upungufu, anaweza akawa amekosea, amefanya sababu.
Ndio.
Sio kile ukifanya sababu inalipa, si ndio? Kile ukifanya sababu sio kwamba inalipa. Unaweza ukafanya sababu ukaenda kufungwa au ukaweza kupata matokeo uliko unahitaji. Lakini mizigo msimwangushie kwamba kwa sababu Samatta, mimi Samatta namtetea. Kocha ndo alimpeleka yeye.
Sasa mbona mnataka lipi wa Tanzania, mbona hamueleweki? Juzi wakati mechi na Nigeria, Kelvin amekosa ile clear chance, watu wanaanza kulaumu kwa nini Kelvin, wakati huyo huyo Kelvin
Wasala, nisikilize.
Kapiganiwa.
dhidi ya alivyokuwa kocha Hemed Suleiman Morocco, watu wakauliza na kusema tunamtaka Kelvin, tunamtaka Kelvin.
Yeah. Yeah.
Mmeletewa sasa, mnalaumu nini mnachokitaka wa Tanzania?
Wasala kuna mechi ya kasi. Yaani kuna mechi inamhitaji Samatta na kuna mechi inamhitaji Samatta. Na nakwambia kwa mechi ya juzi Samatta ilikuwa inamhitaji kwa sababu Uganda ukiangalia walikuwa ni watoto wadogo, walikuwa na mpira wa kasi.
Okay.
Sasa Samatta mpira kasi ushaisha. Ndio anacheza vizuri. Na kuna mechi ambayo inamhitaji Samatta na kuna mechi ambayo inamhitaji Samatta. Na ndio maana nikakutajia Abdamosi yule, sababu vipi bwana? Wale ndio watoto ambao wangeweza kubata. Unaangalia kama wenzetu, mtoto mdogo, unaambia walikuwa wanakimbiza watu. Kwa hiyo utakuwa uweke vijana ambao walikuwa wanaendana na ile mechi ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo kwa Samatta hatumkatai kwamba acheze vizuri, anacheza vizuri. Lakini angalia kocha anahitaji mchezaji, unataka mechi gani acheze mechi gani? Ile mechi Samatta ilikuwa inamhitaji. Kiukweli ukiangalia sisi ujue sisi ndo walaji, wale ni wapishi. Lakini sisi tunapokaa kwenye runinga kuangalia mechi, sisi tunaona makosa mengi kwamba hapa angemweka hata mtu hata kama sio kocha, unaona kabisa mechi kadri inavyoenda hapa inamhitaji mtu fulani, na mechi ile kweli ilikuwa inamhitaji Moisi, inamhitaji Kibu, inamhitaji Kagoma pale.
Okay.
Watu wagongane gongane.
Unajua Sara.
Sasa unaweka watu wanaruka ruka, rafiki yangu ashachoka. Yaani hatukatai kwamba walioingia hawakufanya kazi. Wamefanya kazi, wamefika mwisho, na waliokuwa benchi wape nafasi na wakaonyesha walichokuwa nacho. Ila mizigo mkiangusha Samatta hakutakiwa, Samatta alinyanyuliwa na mwalimu. Mwalimu naye tumlaumu.
Sara
Na yani katika huko kulaumiana, mimi sikatai kitu chochote kwa sababu timu ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ni timu ya kila mmoja na kila mtu ana
Ya.
ya kwetu sote.
jukumu
Ya. Kuona mapungufu.
ya kuijenga, sio kuona mapungufu tu, pia kuijenga Taifa Stars iliyo bora.
Ya.
Kwa wakati huo, wakati mnamlaumu kocha, mnawalaumu wachezaji, mjilaumu na ninyi mashabiki, kwa sababu nyinyi ndo yani hasa katika call up.
Ya.
Call up ikifika kila mtu atataka kila mtu aitwe. Mtu kama hajaitwa muda huu hapa, kesho akaitwa, anaenda mnasema huyu naye kafuata nini? Sasa mnataka kitu gani? Shida hamna msimamo.
Wasala mimi sijalalamika kwamba labda na hapo ilivyokuja mimi nikaanza kulalamika. Sijalalamika, mimi nalalamika mechi ilivyokuwa inaenda, ilivyokuwa inachezwa. Nilikuwa inaonekana kabisa kuna mchezaji hapa inamhitaji akacheze mechi hii na kuna mchezaji huu hii mechi hamuhitaji. Na ndio maana nikakutolea mfano mechi ya juzi na Uganda, wenzetu angalia, walikuwa na Mkwala, wao walikuwa na Aucho. Wamekuja watu wote hamna, wakawa watu wameweka pembeni kwa sababu mechi wajua ni kwenda kuwa ni ya tafu ile mechi, ni watu ambao watatakiwa kimbie, na ndio maana akatotea vijana. Sasa ushaona hivyo, na unatakiwa uwe na vijana bench. Alikuwepo Idi Nado, yupo Selemani Mwalimu, Yupo Kibu Dennis, yupo Abdalmosi, yupo Kagoma. Wewe unaniambia hiyo mechi hiyo Wasala mna mtu ambaye angeweza kucheza hiyo mechi na Uganda tu tusingekubata na Uganda.
Kwa hiyo Gamondi hatoshi.
Ah, hiyo mechi nayo alizingua, msifichie makucha.
Sawa, ni Watanzania hawa wakielezea kile ambacho kipo katika timu yao. Kumbuka kesho Tanzania Taifa Stars itashuka tena dimbani kukamilisha mechi za hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha Tunisia ambacho nacho kinahitaji sare au ushindi wa aina yoyote ili kwenda moja kwa moja kwenye hatua ya mtoano. Ikiwa Tanzania itashinda, nayo itaenda moja kwa moja kwenye hatua ya mtoano kwa sababu Stars itakuwa na alama 4 huku Tunisia ikisubiri best loser akiwa na alama 3.
Kwa mara ya kwanza.
Nini kitaenda kutokea? Nini unatabiri na uwezekano uko kwa namna gani? Ndio tunazungumza hapa kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa ndani ya Kipenga Xtra, show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Nsijibu nilikuwa nataka ku clear hapo kwa Jeff Master.
Hapana. Ujue inawezekana kwenye ujenzi wa timu ya taifa ya Tanzania shirikisho wamefanya kila kitu, lakini kuna watu ndio tunadaiwa sana, wadau na mashabiki.
Kina nani? Okay.
Sisi ndio tumekuwa watu wa hovyo kuliko hata watu ambao walioko TFF labda na wengine ambao wanasimamia timu ya taifa.
Mimi sio wa ovyo, nitoe kwenye watu wa ovyo.
Inawezekana wewe usiwepo, lakini asilimia kubwa ni wa hovyo sana. Wewe mwenyewe umetoka kutoa mifano hapa. Ikija issue ya call up, fulani asipoitwa sitapigwa kelele, mbona fulani hayupo? Fulani akiitwa akikosa goli, kwa nini fulani hayupo? Kwa hiyo tumekuwa tueleweke tunataka kitu gani. Na kibaya zaidi ni kwamba
Yaani kama rango.
inawezekana kila nchi kunakuwa na timu mbili labda ambazo zinakuwa zina mashabiki wengi na zinagawa watu kwenye hizo pande mbili. Lakini sisi hizi timu zetu zimetugaa mpaka kwenye akili. Kuna muda ni mtu utakuwa unamheshimu, lakini inapokuja issue ya Taifa Stars anavyoleta issue zake za Simba na Yanga, unaweza hata ukajutia kwa nini ulikuwa unamheshimu huyo mtu. Juzi tumeona comment watu wanalalamika, oh, Gamondi ana uyanga mwingi, wachezaji wa Simba hawajacheza. Yaani ni nini hicho? Kwa sababu hoja msingi itakiwa hiyo kwamba labda selection ya kikosi haikuwa nzuri, atakiwa awe fulani. Lakini sasa tu wachezaji wa Simba hawajacheza, kwani ile timu inacheza Simba peke yake? Kuna wachezaji wengine wa timu nyingine ambao hawapata nafasi ya kucheza. Maybe labda waongeza kufanya kingine zaidi. Watu wa Minanado hawakucheza na wengineo. Yaani kwa nini iwe wachezaji wa Simba? Kwa hiyo ikifika wakati inapokuja sala timu ya taifa, maoni, kukosoa na kupongeza, kuna base kwenye kile tunakitia kwenye timu ya taifa tunataka kufanikiwa kujenga. Yaani hao wengine hao labda ukienda Misri, inawezekana kweli kuna Zamalek na Ahly na imewagaa katikati. Lakini inapokuja issue ya timu ya taifa, usikie hizo comment. Kwa mfano, mechi iliyopita ya Misri dhidi ya Afrika Kusini, hakuna mchezaji Zamalek aliyekuwa ameanza. Lakini ukifuatilia kwenye comment waandishi wa kule, huoni wakijadili hilo jambo kwamba kwa nini labda mchezaji wa Zamalek hajacheza. Hata kwenye call up mzima wachezaji 9 wote wanataka Ahly. Zamalek pale ina wachezaji wawili ambao wanaita hata kupata nafasi ya kucheza. Mmoja wapo ni Osama ambaye alicheza mechi ya kwanza beki yule. Lakini huoni hiyo mijadala. Ukienda Afrika Kusini, Kaizer Chiefs hawana mchezaji hata mmoja wa timu ya taifa. Lakini huoni mjadala. Na Orlando katoa wachezaji 9, huoni mjadala. Kwa nini sisi? Shida ndio ipo hapo. Ikifika wakati siku Simba na Yanga zikitutoa, yani akili za mashabiki wa Taifa Stars wa Tanzania, wa soka la Tanzania, inavyoonyesha timu ya taifa, tuna focus na kile ambacho tunakiona uwanjani kwa manufaa mapana ya timu ya taifa. Tukiacha hizi siasa za Simba na Yanga na wafanya biashara mawakala, inawezekana tunatengeneza timu ya taifa imara sana. Hapa katikati kuna muda tulikuwa tunaenda vizuri, lakini ikatokea kundi la watu kuwaaminisha Tanzania kwamba kocha aliyepo ni mbovu sana, hafai kabisa, ila akija kocha fulani timu itafanya vizuri.
Ndio.
Huyo kocha ambaye anasema ni mbaya ndio ambaye timu imefuzu mikononi mwake. Huyo kocha ambaye anasema hawezi kabisa aliokota alama 2 afu iliyopita, na akasema tukienda na huyu hatuokoti alama yoyote.
Na huyo huyo ambaye hafai kabisa ndio amevunja rekodi ya Tanzania kufuzu katika hatua ya mchuano wa michuano ya Afrika.
Of course yachani kaweka pa ambayo haijai kutokea kipindi chote cha nyuma. Sasa hawa watu siku moja wakija kubadilika, yani unajua kuna maamuzi ambayo TFF huwa wanafanya, mimi naamini kabisa huwa yanatokana na pressure kubwa ambayo inasukumwa na watu wa nje. Kwa kuna wakati ili mambo yaende sawa lazima kuwe na utulivu. Lazima yani tusiishie tu kuwatupia lawama TFF, si wachezaji. Kuna eneo ambalo mashabiki na wadau tuanze kwanza kujichunguza kwenye hii timu ya taifa, lengo letu sisi ni kitu gani?
Mashabiki na wadau, jichunguzeni kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, lengo lenu na nini ambacho mnakihitaji, mkubaliane kwa pamoja, kwa sababu Nsijingo akasema baadhi ya maamuzi yanayofanywa TFF ni shinikizo kubwa kwa wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Je, nini mnakihitaji? Na hivi kuna mtu hapa alisema Msuva hakustahili kumaliza dakika 90 ile mechi ya juzi. Na Msuva huyo ndo amechaguliwa kuwa man of the match katika mchezo ule.
Yani kila mechi lazima alaumiwe.
Au na CAF nao ni walikosea?
Ndio yale ndio tunazungumza si mrefu hapa.
Tanzania inakosea, Taifa Stars inakosea, kocha anakosea, na CAF nao.
Wastara, kumaliza sio shida.
Nimeuliza tu, nimeuliza.
Ndio, kumaliza sio shida. Kumaliza, umeuliza ndio, kumaliza sio shida.
Nimeuliza.
Wala kuna mchezaji mmoja wa Kongo alikuwa juzi alikuwa anacheza
Ndio.
Na Senegal.
na Benini. Anaitwa nani? Anaitwa Mateo Bongonda.
Mechi ya kwanza. Teo Bongonda.
Sawa, aliweka kamba wakati wanacheza
Na Benin.
na Benini. Lakini alitolewa sabu. Akumaliza dakika 90 na akawa mchezaji bora ile mechi.
Kwa hiyo nataka pale Msuva alivyoscore tu atoke.
Yani shida sio kuscore. Kocha anaangalia umescore ndio na goli, lakini kadiri ya mechi inavyoenda unachezaje?
Sawa.
Sawa, so napenda challenge Geoff Master, ila hoja ya Geoff Master ni kubwa na imeeleweka kwamba mwenendo wa mechi unavyokwenda kuna option nzuri angeweza kufanya mwalimu.
Sija challenge, lakini nataka nani Abogasti, sija challenge kila ambacho amekizungumza na kwa maana Geoff Master, lakini na challenge maoni mbalimbali ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa.
Yes. Yes. Individual performance kwenye timu ambayo imetoa sare haisaidii timu, inakuwa binafsi imemsaidia Msuva, lakini haiondoi ukweli kwamba huenda kungekuwa na option bora ambayo ingesaidia timu zaidi ya yeye kumsaidia individual.
Yani hatuna
Inawezekana ukapata tuzo individual, na ndio maana tuzo individual isipokuja na matokeo ya timu hata wewe mwenyewe huwezi kuifurahia sana. Kwa hiyo ana hoja Geoff Master kwamba kwenye mwenendo wa mchezo, kwenye option za mabadiliko, yawezekana kuna kitu bora kilitakiwa kufanywa kulingana na team selection ya mpinzani, na ndio maana unampa credit kocha wa Uganda kwa sababu aliondoa mazoea ya namna ya kuja kwenye mchezo wa timu ambao wanafahamiana, akaja kwa tofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo pengine Gamondi angeweza tu kusoma lineup ya Uganda akajiandaa kuikabili, akaja tofauti.
Ndio.
Kwa kuna hizo technical issues za makocha na benchi la ufundi kwa ujumla zinaonekana kwamba kuna mapungufu, lakini so far ndo tuko pale.
Sawa, ni kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa Taifa Stars. Msimamo wako ni upi mwana Afrika Mashariki? Niandikie ujumbe wako kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Nawaona kupitia Sara 24 Maker_Gabriel, nimekuona Joven Asante Rabi, lakini pia Donald Toy nimekuona hapa kwa maana Segu Francis, Salim Rangi, Giri Mresa, kadhalika Clemens Yusto. Hapa nimekuona Kari Munyi Hamisi, Aniseti Bashange ambao umeniandikia kupitia kule Wasara 24, lakini Musin.